Eti Gigy mwombe msamaha Zuchu ili mradi urafiki urudi. We kumanina nini, una kichaa we mpumbavu. Zuchu ni Mungu. Kwa kosa gani? Kama inabidi niongee naye tutakutana tu in life. Kwani hata hapo nimemwomba msamaha Diamond? Sijaomba msamaha mtu. Naweza nikakumisi nikakupenda na kukasikiza nyimbo yako. Yaani huku ninakuaga kuna muda nikimisi naeka tu kabaki jo jo alimbembembe. Sina muda. Yaani I'm not gonna mimi kusema samahani, chukuaneni wote, unganeni, shikaneni mikono mfike Mbagala. Mimi sio mtu. Why? Eti muombe msamaha Zuchu ili mradi urafiki wenu urudi. Mimi na shida na rafiki. Kwani ndo nilimwomba kwa rafiki yangu? Mimi ndo nilimwambia usiongee na mimi. Wewe una akili wewe. Wewe ndo maana ufanikiwi basi wewe. Unataka kusujudu watu? Yaani let me tell you something, kwenye hii dunia mtu yote akiongea na wewe ambavyo spirit yako haitaki, ondoka, usimsikilize. Wewe una akili wewe. He? Kwamba ananisaidia familia yangu au huku mwanangu pango langu ananilipia eti muombe msamaha, mimi nimemkosea nini? Una kichaa wewe. Kwani ni sababu ni yule ni bwanake kamuumba, yeye ni bisandro, yeye kamzaa. Nyinyi mna akili nyinyi. Kwa sasa hizi unamaanisha eti na yeye eti siku lita akae huko aje aombe msamaha kwa sababu eti kadili na Diamond. Hebu acheni mambo yenu ya kipumbavu nyinyi, kuweni nyinyi. Nyinyi mna akili. Eh? Niombe nini? Mwenzangu. Aka sijakosea mtu na siishi kwenye makosa. Na hakuna mtu ameomba msamaha jamani, ni kumisiana kupo. Nyinyi mna utumbo tumboni, mna utumbo kichwani, sijaelewa. Eti mtu kabisa ananikomentia nimuombe msamaha Zuchu kwa kosa gani? Haya tufanye hapa, nimuulize leo. Hebu ongea public wewe, kosa lako mimi nawe nani? Nani kamkosea mwenzie? Nyinyi mnaamini mimi ni mkosaji tu, ni mkosaji, which is very bad. Very fucking bad. Mimi mwenyewe nakosea baby. Tena nakosewa sana na kuna muda mtu anakukosea willingly. Macho hadharani anakukosea na anajua anakukosea na anakuvunjia heshima. Mimi naangalia mtu anavyoongea na mimi, siangalii maneno yako, naangalia vibe unayonipa. Vibe yako ikiwa mbaya, mimi sikai karibu na mtu ambaye mtu yote anataka kujeti kuleta ukubwa kwangu. Mimi mkubwa wangu Mwenyezi Mungu, mama yangu sio mkubwa kwangu, ni mtu tu mwenye pepo yangu, na heshimu hilo. Kwa nini nikamwombe msamaha mwanamke mwenzangu? Kwa lipi hasa? Kwa kipi? Kisa wewe hakuna kiboko yangu. Kiboko yangu mimi baba yangu na mamangu, kwa sababu wenyewe baada ya kunizaa mimi hawakuwepo pamoja tena. Huyu kaenda kunizalia chooni, huyu nimekutana naye kafariki. Yaani hao ndo kiboko yangu. Huwezi kuniambia kuna kiboko yangu. Kiboko yangu ni Mwenyezi Mungu, maana sijui kwa nini kanikuza kwenye malezi na anawasumbua hivyo. Ngengengengengenge. Alijojombe. Na akili nyinyi.
Maji tangia asubuhi.
Waambie mambo msamaha unaweza. Ngoja na yaani kuna vitu kwenye maisha yako usije ukafanya. So mimi tu kwa huyo alonijaribu kunimanipulate. Manipulation is a disease. Ukiruhusu kwa mtu mmoja wanaweza kukunimanipulate watu wote. Ngoja niwaulizeni swali. Nyinyi mnafikiri mimi sina tunajua? Niwape story yangu kwa ufupi. Mimi naishi kama mpumbavu ila nina akili kuliko mnavyoniona. Na sina sababu ya kukuaminisha mimi nina akili. Kwa sababu baby unisaidii chochote, hata penye gesi yangu ikiisha huwezi kuninunulia. Let me tell you something. Mimi kabila langu tu sio la uongo. Ushawahi kuwasikia Wanyakyusa? Hawa haya wenyewe hawatuingii. Ukija reality, tuna ego. Mimi nina ego from the tribe. Na haya mambo umeona kacha, kama kacha yako wewe ni ya kutubu kuonekana sijui falafala. Mimi kacha yangu ya kuhangaika kulima kutafuta vyangu na kupambana na nitapata tu. Lakini kama unamkubali mtu, unampenda mtu, sio lazima uwe naye karibu. Hicho ndo mnachojichanganya. Sawa, unampenda Diamond, unamkubali Diamond, lakini eti saizi mimi kwa sababu tuligombana au kuna vitu vilitokea katikati, so I have to go back to be no, be close, that's not love. Unaweza ukawa na mtu hapo, lakini baby unajisikia nyungu nyungu, funza, umpendi, spirit yako inatetemeka namna, yani ujisikii sawa. Lakini kuna mtu unaweza kaa yuko zake huko tu kapendeza, mashallah, Mwenyezi Mungu mambo yake yamuendee, namkubali sana. Hata watu wakikuuliza vipi Gigy Money unaongea vile ambaye nampenda, lazima tuna hasira naye. Unaelewa? Lakini usilazimishe mtu umpende ukampende, hiyo ndo shida. Kama mtu unampenda sio lazima eti mkae karibu. Uchawi unaanzaga hapo kuje kwenye kufanya eti jamani, mimi sasa mmeona wewe mtu mnaniambia ni mchambe mjomba, huyo mjomba mwenyewe anatumika na watu hao ili kuonekana wanichambe mimi. Mimi kuchambwa siwezi, na msitaki nimuongelee mjomba, nimuongelee shangazi. My love, I'm telling you this. Mimi Siwezi, yani siwezi kutoa tena thamani yangu nikaongelea mpumbavu ambaye ninajua Mwenyezi Mungu alichonipa mimi yeye hana. Unanielewa? Yaani hiyo naapia mbele yenu, sitorudia kumuongelea mtu ambaye najua Mwenyezi Mungu alichonipa mimi yeye hana, mpaka boost nyota aloge, aombe sana Mungu, ahangaike na viatu virefu ashekiweli, apake sana makeup. Mimi sitahangaika na mtu ambaye najua alichonipa Mungu mimi wewe huna. Sitahangaika naye tena, nilishakosea makosa na sirudii. Mimi alichonipa Mungu.